Chairman wetu, timu yote tumesema kiti cha Malava ni cha muhimu sana, sio kiti tu cha kuchezea, ni kiti ambacho kinaenda kupeana mwelekeo kwa siasa ya magharibi mwa Kenya. Hiki kiti kinaenda kurudisha heshima ya mtu anaitwa mtu wa Mulembe. Tuko pamoja? Ile madharau nimeona ikifanyika hapa Malava, ndugu yetu, rafiki yetu Malulu Injendi alipoaga, hata siku haijakwisha ndege ya kwanza ikaingia kwa boma la Malulu. Mnakumbuka? Ati Faruku anakuja kuchukua bibi ya Malulu, sijui ampeleke wapi. Mnakumbuka hiyo maneno? Kwa Kikabarasi hiyo ni inalingana na mila yetu kweli? Wewe umekufa, mwili bado uko mochari, mtu anakuja kuchukua bibi yako atoe kwa boma, inawezekana kweli? Sio ni kukosea walio heshima. Juzi nimemuona Bwana Faruk amechukua kina Ndakwa na MCA hapa, anawaambia ati wamchezee dance, na anaambia Ndakwa penduka hivi, penduka hivi, penduka hivi. Na mimi naona Ndakwa anapenduka. Ewo msanii sasa wewe msanii sio ayuhe ni obone sisi. Unaambia mwenzako mwanaume apenduke uone nini? Sio ni ushoga jamani? Lakini hiyo inaonyesha ya kwamba kuna madharau fulani. Babola bali mutambo kukira wahe na bukhwe. Olifana bakhufwa na bakhupefa ini ta. Hiyo ndio sababu ameanza kuona ati hao Waluhya ni maskini, kila wiki wanamwaga pesa hapo, eti wanunue kura zenu, wanunue kiti hiki. Sisi twasema kura hii ni ya kurudisha heshima ya Mluya. Noliano Mluya oli ne kura Malava khuyano fwe, sababu tunahitaji hiyo heshima irejeshwe. Tarehe 27 Novemba mkipiga hiyo kura, mkumbuke nambari 1 2022 alikuwa Malulu Injendi na kura 22,000. Mnakumbuka? Namba 1 ametuacha. Aliyemfuatia namba 2 alikuwa Seth Panyako na kura 20,000. Si namba 2 yako hapa? Si namba 2 yako hapa? Si namba 2 yako hapa? Huyu ni Mheshimiwa Ndakwa Ndakwa Khale. Ekura ya Malava Ndakwa Khale. Si Ndakwa atakuwa ameanguka na kura 4,200. Sawa sawa? Hebu nione wale watapigia Panyako kura hapa. La mwisho, huyu ndugu yangu Khalwale na Soita Shitanda, tulikuwa na by election Ikolomani. Wengi mkiona ndege inakuja, pesa inamwagwa, mnaambiwa ati hamwezi mkashindana na serikali. Unaona wameanza kuwadanganya ati wanaleta hii barabara tractors waanze kujenga. Walifanya hivyo Kipipiri, wakamwaga ile poles ya stima, walipoanguka kura wakabeba wakaenda nayo. Hii kura tunataka tuambie hawa, tunatoa mwanaume hapa kamili anaitwa Panyako. Hii tinga ikikuja hapa hakuna kuondoka hadi wamalize hiyo barabara. Sawa sawa? Na yule mwanaume anaweza fuatilia hadi wamalize ni nani? Panyako. Yule mwanaume Ndakwa anaambia penduka, anapenduka, ruka, anaruka. Anaweza fuatilia mambo kama hayo kweli? Yeye anaweza hata anaambia Ruto I demand. Hawezi bwana. Huyu ndiye anaweza hiyo kazi. Mtasimama na yeye jamani? Mtasimama na yeye? Sasa la mwisho, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulipokuwa Ikolomani, serikali nzima ilikuja kukung'oa wewe. Tulikuwa na by election Ikolomani, tukawa wabunge watatu wa New Ford Kenya. Soita Shitanda na Khalwale walinipa heshima kubwa sana kusema ya kwamba kijana ya Wamalwa, wewe twataka ushikilie ile safari ya Wamalwa kijana, uendeshe ile ndoto ya urais, tunakupa chama cha New Ford Kenya, wewe party leader wetu. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni kupika ile by election ya Ikolomani. Raila alikuwa prime minister, Mudavadi alikuwa deputy prime minister, Oparanya alikuwa waziri, Ababu Namwamba alikuwa waziri. Sisi wabunge watatu, Khalwale, Wamalwa na Shitanda, tukaambiwa hamwezi pigana na serikali. Sisi na Shitanda tukashika huyu Khalwale, tukapiga bwana Raila na serikali wapi? Chini. Khalwale akarudi. Hii kura ya Malava, history repeats itself. Mnaona hawa wanaume wachache wako hapa. Hata Ruto alete serikali yote hapa Malava, tutawapiga wapi? Chini.
Malava, mko tayari? Na la mwisho, wapi kijiti yangu? La mwisho, najua Bwana Khalwale